Naam, katika pitapita za kwangu kwa kiduchu tu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie eneo la Nyagacho kule Kericho, ambapo basi kule Nyagacho kuna kidosho mmoja anayefanya kazi katika boma moja la hapa kule Kericho. Alishangaza alipodinda kuosha nguo za mwajiri wake akidai alishauriwa na pasta wake asifanye hivyo. Yaani umeajiri mtu kazi, mmekuwa mkiwa naye vizuri, amekuwa akifanya kazi vizuri, all of a sudden amechange. Kisa na maana mama akashindwa nini? Akasema pastor alinishauri nisioshe. Kwa nini? Anasema kwamba alipoenda kanisani pastor alimwambia hivi kwamba kwa sababu yeye ni mjakazi, akiosha nguo za mwajiri wake aioshe za mama na za watoto peke yake, lakini asioshe za mme wake. Na pastor alisema hivi kwamba akiosha za mzee wa boma huenda mzee akawa na ule kutaka kumpenda. Kwa hivyo basi, ili avoid mambo ya uhusiano kati ya mzee wa boma na mjakazi, kwa hivyo asioshe nguo za mzee. Kwa hivyo akakatazwa na akasema kweli pastor alisema kweli, kwa hivyo mimi sitaosha nguo za mzee, nitaosha nguo zako, maana sitaki issues kati yangu na mme wako. Is it true? Sijui. Je, mjakazi akiosha nguo za mme wako, je, kutakuwa na mambo anasema strings attached? Sijui. Lakini basi alishauriwa na mchungaji wake, sijui. Lakini jambo hili lilifanya mama boma akakasirika, nusura amfute kazi. Lakini alipokuwa akitaka kumfuta kazi, mzee akasema naunga mchungaji mkono, fanya majukumu yako kama mama. Kwa hivyo mimi nakubaliana na hayo kwamba asioshe nguo zangu, wewe osha uwe ukiosha zangu. So sijui wakubaliana na hilo ama okay. Yalifanyika wapi? Nyagacho kule, eneo la Kericho kule. We! Ay, wachungaji, okay, semi kitu. Niruhusu nimalizie katika eneo la inaitwa Bulimbo kule Mumias. Nikitoka Kericho nikavuka mpaka kule Mums, yani Mumias. Ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa. Unajua ni jamaa ambaye anapenda mpira na kadhalika, na wakatoka akaenda ka watch mpira. Na baada ya kuwatch mpira akatoka pale. Of course walikuwa wengi, kina dada ndugu. Na akafika mahali kuna kina dada fulani wakamwambia, si tubaie chips, soda nini? Na akasema hamna shida, akapeleka kwa hoteli ambayo iko pale karibu. Nao kina dada akawabaia soda na chipo na hivyo hivyo. Walipokuwa akikula pale, sijui ripoti ilifanya. Kumbe mke wake alikuwa ametoka nyumbani ameingia kwa salon. Na salon kumbe pahali ambapo ameenda kwa hoteli ni karibu na hiyo salon. Yeye hakujua. Mke wake naye akapewa ripoti, mzee wako huko anakula chipo na warembo wengine wawili. Mama akatokea kule. Mama amewika. Anamwambia, yani hivi ndio namalizia pesa kwa hawa wanawake. Na mimi mwenyewe hata pesa kuja salon nimekopa. Hujanipatia pesa. Yaani hao ndio wanamaliza salary yako. Mwanaume, utamalizaje? Na kama ni kweli mama alikopa pesa kwenda salon, na wewe kabisa unanunulia watu chipo na soda. Ai, semi kitu, hiyo ni tabia chwara pia, au sio? Anyway, ndio pale mpendwa msikilizaji alifanyika. Of course kilitokea kivumbi pale katika eneo hilo la Mumias. Wanaume tu style up. Haya, semi kitu. Anyway, ndio katika zile pita pita za kwangu, zidi kusemezana nami pale ninapozidi kwa pamoja. Nakwambia ulimwengu na mambo. Haya, kistaajabu ya Musa utaona Firauni, au sio? Haya, niruhusu nifike pale kwa ajili ya muda. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, weka comment yako hapa chini, semezana nami. Je, kuhusiana na ushauri huo kwa huyo mjakazi ni sawa? Na vile vile pia kuhusiana na masuala mengine ambayo yanahusu jambo hilo lingine la huyo mwanaume ambaye anamalizia pesa kwa kina dada anasahau familia yake, wasemaje? Maoni yako yepi? Weka comment na nijuze pia unatizama ukiwa wapi, itakuwa vyema zaidi. Alafu kuna alama ya dole hivi, click kwa hiyo alama ya dole inamaanisha like, alafu copy the link and share. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale, click dole, alafu itakuwa vyema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Naam, acha tumalizie kwanza. Na moja kwa moja basi tutazidi pale tunapomalizia malizia, mpendwa msikilizaji, tupate kujua wasemaje kwenye mada yetu kabla muda wetu kapata kutupa kisogo. Na mwana pamoja asema Bwana Yesu asifiwe. Park Shundu wa True Love of Jesus asema kwamba hawangeenda ila shida ni iletwe na wachungaji, maaskofu na Wakenya kwa kuwasifu wanasiasa waliotangulia kupiga siasa. Okay. Mwingine hapa anasema kwamba John Masinde BW, mimi sioni jambo la kuwa Hukumu wanasiasa kwenda church, Mungu ndiye mhukumu wa haki, sisi sote ni wenye dhambi, waendelee. Natumai labda kwa huyu ambaye anajibu pale hajaelewa kile ambacho anasema. Naam, mwingine anauliza, anajua mwanasiasa akienda pahala lazima akejeli wenzake, na kanisa pahala pa kupatanisha haifai hata kidogo. Wakati mwingine wanachukua muda mwingi kuongea kuliko neno, wafundishe kuhusu wale wafisadi pia. Mwingine anasema pale, good morning Vic, nimemiss sana macheo sana, kazi imenikalia asubuhi, but huwa nawakilisha team earphones uzuri. Nashukuru Mungu kwa huu mbali niko mzima. Mimi hutambua hiki kituo sana bro, kwa kuwa imani yangu imejengeka kupitia Biblia Husema Broadcasting. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu bro. Baraka sana, baraka, endelea, Mungu akubariki sana popote pale ulipo, Mungu azidi kutenda wema. Vile vile pia kuna mwingine hapa anasema thanks for the show, be blessed, Helena Mountain View. Vile vile mwingine anasema good morning, nimemiss, natumai huyu anarudia, nimemiss sana macho. Mwingine anasema pale Changondu, tuned in kabisa, malizia, ni Philip Motoko nikiwa Park, hapa Changondu, sawa sawa. Mwingine anasema kwamba pita pita huo ni uongo, hiyo ni kazi na wachungaji please. Tumewaamini hadi okay, hamwaminiki hapo kwa kivumbi, angeongezea kichapo, heshima please. Huyo ni Helen. Bila shaka muda ndio huo. Acha nichukue moja ya mwisho hapa napomalizia, na nashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwa pamoja nami. Mungu azidi kutenda wema tunapomalizia malizia pale, bila shaka naona kuna mwingine hapa anasema vipi? Mmoja hapa anasema amen and amen. Philip Mutuku nikiwa Changondu, naona amerewind pale. Mungu akutende wema. Wana team Twitter, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Wana team Facebook pia, Mungu azidi kuwatenda wema popote pale mlipo. Kwa ajili ya muda basi niruhusu tu niweze kufikia pale wote ambao wametuma jumbe zao. Naona the likes of Charity Maina na wote hao, Mungu azidi kuwatenda wema. Na vile vile pia kunaye nani hapa mwenye ameongezea pale, naona kuna mmoja hapa ambaye ni David Kere Subuki anasema hiyo si poa, wenye wako na hiyo tabia wabadilishe. Subuki Kaiga anasema yupo pale kwa sana. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, naona muda hunami kuendelea zaidi, ila tu niseme katika yote nafikiria kunao, si wote, lakini kunao wengine, labda kwa yule ambaye hakuelewa swali nilikuwa naulizana pale, je, wapo basi mambo ya kupiga siasa ingepigwa marufuku mnamo siku ya ibada, isemekane kwamba naam, hata ukienda pale uongee, wanahabari wasiweke hewani, na vile vile pia usiruhusiwe kuongea siasa, na vile vile pia hata magazeti na mtandao isiwekwe pale siku ya ibada, ikuwe ni ya ibada tu. Je, wanasiasa bado wangeenda kwenye ibada? Ndio swali nilikuwa nauliza, si kwamba wasipige siasa na kadhalika. Wengi wamesema kwamba hawangeenda, lakini basi nipate kujuza, si wote. Kunao wale ambao wanampenda Mungu cha ukweli, kunao wale ambao wanaenda pale kwa sababu tu ya nia zao, lakini zaidi ya yote nafikiria siku ya ibada tuiheshimu, tuheshimu Mungu katika yote na itakuwa vema zaidi. Na zaidi ya yote tuzidi kuombea viongozi wetu, Mungu awape hekima, viongozi wa makanisa, viongozi wa kisiasa na kadhalika. Mungu awape hekima katika yote yanayotenda. You know, at times mara nyingi kuambia kwamba it is not that easy, it is not the way you think. Si kwamba vile ambavyo sote tunafikiria. Wakati itakapopewa hicho kitu kae pale, utajua it's not that easy as we think. Kwa hivyo basi Mungu awape hekima, awaongoze katika kila jambo na mambo yatakuwa shwari. VMM tuadiane tena hapo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mnamo siku ya hapo kesho kwenye kipindi cha Hosana Macheo, ambapo basi itakuwa nafanya mambo zaidi na zaidi. Mimi hapa ni VMM. Kumbuka mwendo wa saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu pale, atakuwa pale, utakuwa na mwenzangu Hilda pale, atakuwepo mwendo wa saa 4, alafu mwendo wa saa 10 utakuwa na mwenzangu pale ama na wenzangu Caspin pamoja na mwenzetu pale Msilivi. Kwa hiyo basi patana nao wakati utakapotimia, lakini mie ni hadi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na katika yote tunasema Mungu tu ndiye kimbilio katika hali zote, maficho yetu na hali yetu ambayo basi yule ambaye tunategemea ni Mungu peke yake. God bless you. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, Mungu akutende wema popote pale ulipo. Make sure chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, na baada ya pale kuna Unaweza ambiwa sign in, that's optional. Unaweza ambiwa sign in na Gmail account yako, maana hapo ndipo ukiclick notification bell na umesha click subscribe, wakati ambapo tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail account. Unaambiwa kwenye channel ya Victor Mandala kuna hii na hii imeuploadiwa ama ameenda live, unajuzwa. Kwa hivyo unapojuzwa hivyo unatuma mpaka link ya kile ambacho na topic ya kile ambacho kimeenda live pale ama kile ambacho kimekuwa uploaded. Kwa hivyo inarahisisha kazi kwako kwamba tunapoenda live ama tukiupload chochote, ukitumiwa link hivyo ni click kwa hiyo link na kupeleka penye hiyo video iko moja kwa moja. Kwa hivyo make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko pale, then weka comment yako hapa chini, semezana nami pale, sema natizama nikiwa mahali fulani, nijuze lipi limekubamba zaidi. Je, kuhusiana na ushauri wa huyo pastor au vile vile pia kuhusiana na yule ndugu ambaye basi ako na zake tu ni kununulia watu soda na chips na kadhalika. Semezana nami pale, weka comment yako pale na lolote lile ambalo ungependa kusemezana nami pale, alafu nipe kwa thumbs up, click tu pale, inamaanisha like, alafu copy the link and share. Kwa hivyo popote pale ulipo, subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, click notification bell, alafu copy the link and share, na click kwa thumbs up inamaanisha like, na baada pale copy the link and share. Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. God bless you, I love you all. Bye bye.